Sasa hii ni hali ambayo ilikuwepo wakati wa Sheikh rahimahullah ta'ala, na ameeleza mengi sana hapa, bali baadhi ya vitabu ukitizama tarehe ya Najd ya Ibn Ghinam na wengineo katika maulama walioandika katika kutaja historia ya Najd na Al-Haramain Sharifain, utaona mambo ya ajabu yalikuwa yakifanywa na watu ambao walikuwepo wakati huo. Allah subhanahu wa ta'ala akamleta Sheikh rahimahullah ta'ala, ikawa ni sababu ya watu kuacha ushirikina na kuelekea kwenye ibada ya kumpokesha Allah jalla waala. Baada ya Allah kisha dawa ya Sheikh rahimahullah ta'ala, watu wengi walirudi kuelekea ibada ya Allah kwa ikhlas, ile dini ya Ibrahim, dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa indathara maalimu tauhid, baada ya kuwa isharat na alama za tauhid zilikuwa zimepotea. Famtanna Allahu ala alkhalqi bidawati الشيخ رحمه الله تعالى, Allah akawatunuku Waislamu na ulimwengu kwa dawa ya Sheikh rahimahullah ta'ala. Sheikh akaja baada ya kusoma, alipokwenda kusoma, na historia yake ya kusoma ni mashuhuri shahira, yajulikana, imeandikwa kwenye vitabu mbalimbali. Sheikh akarudi kwa ajili ya kuanza kufanya dawa. Sasa baadhi ya mambo ambayo tumeashiria hapo nyuma kwamba Sheikh anasingiziwa rahimahullah ta'ala na mambo hayo si ya ukweli, kama vile kwamba baadhi ya watu wadai kwamba Sheikh yeye alikuwa akipinga mambo ya shafaa, na Sheikh rahimahullah ta'ala anawakataza watu kuamini suala la shafaa bila ya kufanya tafsiri. Lakini ukitizama vitabu vya Sheikh rahimahullah ta'ala, vitabu vidogo vya kawaida, mfano Al-Qawaid al-Arba, au ukitizama Kashf Shubuhat, utaona Sheikh rahimahullah ta'ala anabainisha ni shafaa gani yeye anaipinga na ipi ambayo anaithibitisha. Ama shafaa kwa maana ya kwenda kuomba kwa mawalii na kwenye makaburi, hili ndilo ambalo Sheikh alikuwa akilipinga, na kwamba hili halina tofauti na ushirikina wa Makoreshi, na hili Sheikh rahimahullah ta'ala amelibainisha ndani ya vitabu vyake bila Al-Qawaid al-Arba na Kashf Shubuhat. Kwa hiyo Sheikh ameeleza ni shafaa gani yeye anaikataa na ni shafaa gani Sheikh rahimahullah ta'ala ambayo yeye anaithibitisha. Ama shafaa kwa maana ya kwamba iko shafaa ya mtume na manabii na watu wa tauhid yaumul qiyama, hili halikatai Sheikh rahimahullah ta'ala. Lakini shafaa kwa maana ya kwenda kwenye makaburi ya asalihin na maulama wao, kwenda kuwaomba wale waliozikwa kwenye makaburi au kwenda kumuomba mtume sallallahu alaihi wasallama, hili ndilo ambalo Sheikh analikataa, na hili ndilo ambalo Sheikh rahimahullah ta'ala analifananisha ushirikina wake ni sawa na ushirikina wa Makuraishi. Hakuna tofauti. Hata kwenye ufunguzi wa kitabu cha Kashf Shubuhat Sheikh ameeleza hili, na kwenye Qawaid al-Arba pia amelitaja hili kwamba washirikina wa mwanzo walikuwa wakikubali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio al-Khaliq ar-Raziq, lakini ni kitu gani ambacho kiliwafanya wao waende kwenye makaburi? Hakuna kilichofanya waende isipokuwa ni kwenda kutaka shafaa, maombezi kutoka kwa mashehe zao na mawali, na kutaka ukaribu na Allah kupitia wale ambao wamezikwa pale. Wa hadha ainu shirki, na huu ndio ushirikina wenyewe. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Na wakawa wanasema hivyo washirikina wa mwanzo walikuwa wakisema sisi hawa ambao tumekwenda kuwaomba huku makaburini hatuwaombi kwa sababu eti wanaumba, wanamiliki madhara au manufaa, la, sisi tunataka watuombee kwa Allah, tunataka watukurubishe na Allah jalla waala.
Sheikh akabainisha kwamba huu ndio ushirikina wa wale wa kwanza, kwa sababu hata wale wa mwanzo hawakukubali kwa eti Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye haumbi, kwa sababu katika mambo ambayo wako nayo washirikina wa sasa wenye kujinasibisha na Uislamu ni kusema kwamba kitendo chochote ambacho mtu atakifanya, ima kumfanyia Allah, kumfanyia mwanadamu, kukifanyia kiumbe, idha lam yutaqadu fihi rububiyya, kama hapajaaminiwa, hapajaitikadiwa kwamba hiki kitu kinaumba, kinaruzuku, kinaendesha mambo, basi kitendo hicho hakiwezi kuitwa ni ibada min duni llahi jalla wa ala. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba ili iwe ni shirki kusujudu, kumsujudia asiye Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe ni shirki ni mpaka utakapoamini kwamba yule uliyemsujudia anaumba, ili ionekana kwamba wewe wamuomba asiyekuwa Allah na ni shirki, mpaka uamini kwamba yule unayemuomba anaumba. Ukiamini hivyo utakuwa ni mushriki. Lakini ukimuomba asiye Allah hata kama amekufa, ukimsujudia asiye Allah hata kama amekufa au yuko hai, maadama wewe hauamini kwamba yeye anaumba yule unayemsujudia unayemuomba, hauamini kuwa yeye anaumba na anaendesha mambo, basi wewe haujafanya shirki. Ni taarifu ya ibada, definition ya ibada kwa watu wa tarika. Sheikh rahimahullah ta'ala akalibainisha hili kwenye vitabu vyake, hasa hasa Al-Qawaid al-Arba na kwenye kitabu chake Kashfu Shubuhat, kwamba hakuna tofauti ushirikina wao na ushirikina wa wale wa mwanzo, kwa sababu wale wa mwanzo hawakuamini kwa alihatimul khalq war rizq wat tadbir, hawakuamini kwa miungu wao kwamba wanaumba, wanaendesha mambo, wanatoa riziki. Pamoja na hivyo, kitendo cha kwenda kuwaomba wao shafaa na ukaribu kukurubishwa na Allah, ikawa kitendo chao hicho ni cha ushirikina. Kwa hiyo hakuna tofauti baina ya shirki ya wale wa mwanzo na shirki ya hawa ambao walikuwepo wakati wa shekhe na hawa ambao wanapatikana katika zama zetu. Kitendo cha kwenda kumuomba ambaye ashakufa tayari au ambaye yuko hai, kumuomba mambo ambayo Allah jalla wala peke yake ndio anayaweza, hata kama atakuwa yule unayemuomba yuko pamoja na wewe, lakini hayo unayomuomba ni mambo ambayo anayaweza Allah peke yake, ni shirku billah subhanahu wa ta'ala, ni ushirikina wenyewe. Kwa hiyo kaida maulama wanasema kumuomba asiye Allah subhanahu wa ta'ala, hayupo, ima amekufa au hayupo hadhiri pale ulipo, ukamuomba jambo lolote sawa sawa analiweza mwanadamu au haliwezi mwanadamu, huu ni ushirikina. Na ukimuomba yule ambaye ima ashakufa au hayupo au yuko hadhiri, yuko na wewe pale, yuko hai, jambo ambalo analiweza Allah peke yake, ni ushirikina. Kwa hiyo shafaa aliyoikataa Sheikh rahimahullah ta'ala ni shafaa ya kwenda kuwaomba waliokufa au kuwaomba waliokuwa hai, mambo ambayo Allah jalla ala peke yake ndio anayaweza. Ama shafaa kwa maana kwamba siku ya kiyama kuna makamu shafaa min nabiyina sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na anbiya na salihin, hili Sheikh alikatai. Ndio maana akaeleza kwamba wa shafaa shafaatan manfiya na shafaa muthbata, akaeleza hilo rahimahullah ta'ala. Bali kwenye kitabu Tauhid Sheikh akaeleza shafaa ambayo inathibitishwa na Ahli Sunna, na shafaa hiyo inapatikana ushuhuda ndani ya Qur'ani na Sunna. Kadhalika kwenye Kashf Shubuhat na baadhi ya vitabu vyake rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo uhalisia wa dawa ya Sheikh rahimahullah ta'ala ni ile ile dawa ya Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba. Kama ni suala la kwamba kuwaita watu wamshirikisha Allah kwa sababu ya kwenda kuwaomba waliokufa, kuwaomba shafaa na kurba na kukurubishwa na Allah jalla waala, hilo alilifanya Mtume alayhi salatu wasalam kuwakataza watu na jambo hili, na kwamba huo ni ushirikina, basi na yeye dawa yake pia alifanya hivyo hivyo, wala hakubadilisha rahimahullah taala. Na ndio Qur'ani inavyozungumza.
Kwa wale walioabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wao walikuwa wakiabudu kwa malengo ya kutaka shafaa na kukurubishwa na Allah, na Allah jalla waala akalihesabu hilo ni katika ushirikina, na dawa ya Sheikh rahimahullah ta'ala ilijikita kwenye kulibainisha hili ile ambalo limebainishwa na Qur'an. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo Sheikh rahimahullah ta'ala amesingiziwa na amezushiwa ni suala la kuwa eti shekhe anakataa makarama ya mawali. Hili jambo pia si la sawa, kwa sababu Sheikh rahimahullah ta'ala kwenye baadhi ya vitabu kama vile Sitatu Usul Adhima amebainisha itikadi ya Ahlus-Sunna ni kukubali kuwepo mawali na makarama ya mawali. Lakini makarama ambayo Sheikh rahimahullah ta'ala aliyoyakataa ni yapi? Katika baadhi ya muallafat, vitabu vilivyoandikwa kutaja dawa ya Sheikh rahimahullah ta'ala, vimenukuu maneno ya Sheikh rahimahullah ta'ala ya wazi kwamba Sheikh anasema sisi hatukatai masala ya karama, makarama ya mawali, lakini tunayoyakataa sisi ni yale makarama ya wale wanaodaiwa kuwa ni mawali, wafika mahala wao wanatakikana wasiswali, na wakiswali si mawali. Makarama ambayo yafikia mahala mawalii wao hawafanyi ibada, wanatawakaf tayari, wanastafu kufanya ibada. Haya ni makarama ya kishaitani, makarama ambayo yanapingana na Qur'ani na Sunna. Yani kwa mfano leo mtu anaamini kwamba katika makarama ya mawalii labda shekhe fulani amekwenda Madina akalifanyia ziara kaburi la Mtume, Mtume akatoka wakasalimiana naye akampa mkono, jambo ambalo halikubaliani na nusus na adilla, halikubaliani pia na fitra salima na akili, kwa sababu manabii hao washakufa tayari wala hawarudi. Au makarama ya kudai kwamba yafikia mahala mtu anakwenda kukutana na Mtume uso kwa uso, wala si swala la kuota, au swala la kwamba mtu anaonana na Allah, anakwenda kusoma kwa Allah, anakwenda kusoma kwa Mtume, suala ambalo kuna kujifananisha na manzila ya manabii, kwa sababu suala la wewe kufundishwa na Allah, kupewa wahi, hili suala walikuwa nalo mitume peke yao. Atakayedai kuwa haya ni katika makarama, basi atakuwa ametoka katika dhawabit na kanuni za kuyakubali makarama ya mawali, kwa sababu miongoni mwa kanuni na dhawabit za kukubali makarama ya mawali, alla tukhalifa alkitaba wa sunna, makarama yasikhalifu kitabu na sunna. Kadhalika makarama ili yawe ni makarama sahiha yasifanane na manzila ya mitume, kama vile hili la kudai kwenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wa tarika wanalidai hilo. Kwa hiyo Sheikh rahimahullah ta'ala makarama haya ndiyo ambayo anayakataa, lakini yeye amethibitisha katika muallafat, katika vitabu mbalimbali kuwa yeye anakubaliana na itikadi ya Ahlus-Sunna juu ya kukubali makarama ya mawali. Lakini makarama aliyoyakataa ni makarama yanayodaiwa kwamba ifikia mahala mtu anaweza akaacha ibada kwa sababu amefikia kima cha wilaya uwali, kwamba huyu ni wali mpaka afika mahala yeye afanye ibada tena, au uwalio kama ifikia mahala mtu mpaka anaabudiwa kinyume na Allah jalla waala. Makarama haya ndiyo ambayo Sheikh rahimahullah ta'ala alikuwa anayakataa, na hili la sawa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo Sheikh amezushiwa ni kuzushwa kwamba Sheikh alikuwa anakataa suala la kutawassal, kuweka ukatikati kwenye ibada. Bali Sheikh rahimahullah ta'ala katika vitabu vyake, ukisoma Ad-Durar As-Sania, ukisoma juzuu ya 6 na baadhi ya ajza na vitabu mbalimbali vikitaja dawa ya Sheikh rahimahullah ta'ala, Sheikh anataja na kuthibitisha kwamba tawassul walioifanya masahaba ni kutawassal kwa dua ya Mtume alayhi salatu wassalam wakati alipokuwa hai, bali kwa waja wema na masahaba ambao walikuwa hai. Kwa hiyo kutawasal kwa dua ya mtu ambaye yuko hai, tawassal hiyo ni jaiza, yafaa. Kadhalika masahaba walitawassal, walimuomba Allah kwa kuweka ukatikati kwa matendo yao mema, na hili ni thabita, ni sahiha, hili pia ni sahihi. Kadhalika kutawassal kwa majina na sifa, hili shekhe amelithibitisha ndani ya vitabu vyake, na wale walionukuu kuitaja dawa yake hayo amethibitisha. Lakini tawassal aliyoikataa shekhe rahimahullah taala ni atawassul albid'iyya, tawassul ya kibid'a, tawassul ya kwenda kwenye kaburi la mtume baada ya kuwa amekufa, watu wanakwenda pale kumuomba Allah kupitia mtume alayhi salatu wasalam, au kutawassal kwa jaha ya mtume na sharafu yake. Hili ndilo ambalo Sheikh rahimahullah taala amelikataa, na hili ni la sawa, kwa sababu masahaba radhiallahu ta'ala anhum baada ya kufa mtume alayhi salatu wasalam hawakuonekana wakienda kwenye kaburi la mtume kwa ajili ya kutawassal. Wala hakuna kati ya masahaba ambao wanasema kwamba ewe Allah, sisi tunatawasali kwako kwa jaha ya mtume na cheo cha mtume na nafasi ya mtume au dhati ya mtume na mfano wake. Hakuna kati ya masahaba waliofanya hivyo, bali masahaba walikwenda kwa masahaba wenzao kwenda kutaka waombewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni tawassal biduai rajulin salih, ni kutawassal kwa dua ya mtu mwema ambaye yuko hai. Hilo lilifanya masahaba. Ama haya ambayo watu wanayasema leo, mfano ukifungua vitabu vingi vya hasa madhhabu Shafi'i, vitabu vya kimadhehebu ya Kishafi, na hii pia ni tambihi kwamba vitabu vingi vya Kishafi vinavyotaja madhhabu Shafi'ia na shuruhati zake, vitabu ambavyo vinasherehesha mutuni za madhhabu Shafi'i, mara nyingi unapata ndani yake kuna inhirafat al-aqadiyya, kuna kupinda kwenye itikadi, kwa sababu wengi kati ya maulama wa madhhabu Shafi'ia walisoma kwa maulama ambao wao walisoma kwa Ashaira. Kwa wengi walioandika vitabu kuitumikia madhhabu ya Imam Shafi'i, wengi waliathirika na madhhabu ya Kiashaira. Kwa hiyo unakuta mara nyingi vitabu vidogo vidogo au baadhi ya mutuni au shuruhat zenye kutegemewa na ambazo hazitegemewi, utakuta kuna kutawasal na jaha ya mtume na baraka za mtume. Na baadhi ya mashekhe ambao wanafundisha vitabu vya Kishafi, hasa hasa mashekhe wa kitarika, utakuta wanasema kwamba Allahumma inna natawassalu alayka au ilayka bi barakati nabiyik au bijahihi na kadha, au baraka za kitu fulani. Lakini baraka zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baraka ambazo zapatikana kwa baadhi ya vitu ni baraka za kimaana, basi watu wazifanye ni baraka muntakila, ni baraka ambazo zinahama. Watu wakaenda mahala fulani wakataka baraka, au wakaenda kutawassal mahala fulani na miti fulani na mashehe fulani na makaburi fulani. Hili ndilo ambalo shekhe amelikataa. Ama kutawassal kwa vitu vitatu ambavyo tumevitaja, kutawassal kwa Allah kupitia vitu vitatu ambavyo tumevitaja, ili shekhe hivi shekhe rahimahullah ta'ala havikatai, bali yeye anavithibitisha rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo uhakika wa dawa ya Sheikh alayhi rahmatullahi ta'ala ni dawa salafia, ni dawa ya kitabu na sunna, si kama wanavyosema watu leo mawahabi kadha, huyu Muhammad ibn Wahhab amekuja kuyakataa mambo mengi, anawakufurisha Waislamu na mfano wake. Lakini Sheikh yuko mbali na haya ambayo amesingiziwa nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya niliyozungumza na ambayo siyazungumza yanahitaji ni muhadhara mrefu kwa ajili ya kuithibitisha katika vitabu vya shekhe mwenyewe. Inahitaji wakati mwingine kusoma hivyo vitabu, lakini tumeashiria kwa haraka haraka uhalisia wa dawa ya Sheikh rahimahullah taala, na hili litakalotufanya sisi tuendelee kuifuatilia dawa yake na kusoma vitabu vyake alivyoviandika na kuvihifadhi vitabu hivyo kama wanavyonasihi maulama, kwa sababu ni vitabu ambavyo Allah ameweka kabuli na kuna baraka ndani yake. Kwa sababu hawa maulama ambao tunawafahamu kina Ibn Baz, Kina Ibn Uthaymeen, kina Sheikh Muqbil, kina Muhammad Aman al-Jami, kina Al-Allama Rabi na wengineo katika maulama wa Ahlus Sunna. Hawajakuwa maulama isipokuwa baada ya Allah Jalla wa Ala, sababu ni wao kusoma hivi vitabu. Walisoma hivi vitabu na wakahifadhi hivi vitabu. Bali ukisoma tarajimu za ulama, tarjama Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Al-Wadi, Sheikh Rabi na wengineo katika maulama, Muhammad Aman al-Jami, utakuta walikuwa wakivisoma vitabu wakivirudia rudia. Vitabu hivi ndivyo ambavyo vinabainisha na kuturudisha sisi kwenye asili ya dawa sahiha, dawa ya Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba. Kwa hiyo vitabu hivi takana sisi tuvisome tuvihifadhi, kwa sababu zamani watu walikuwa wakisoma elimu kwenye vitabu ambavyo ni vikubwa, wakichagua baadhi ya milango, lakini alikuja rahimahullah taala akatufanyia ikhtisar, akasoma baadhi ya vitabu, sasa vitabu vya Ibn Taymiyyah akatufanyia mukhtasar, akatuandikia vitabu hivi ambavyo sisi tuvisoma leo. Vitabu vya Ibn Qayyim akatufanyia mukhtasar, kwa sababu vile vitabu ni vigumu, lakini pia kuvisoma vinachukua muda mrefu. Kwa Sheikh akafanyia mukhtasar, Waislamu wakawa wanasoma vitabu hivi na maulama wakawa wanatuhusia sisi kuvisoma vitabu hivi. Kwa maana mtu akisoma kwenye upande wa tauhidi na aqida, alqawaid al-arba, thalathat al-usul, kitabu tauhid, akavihifadhi vitabu, soma kashfu shubuhat kwenye upande wa aqida na tauhid, basi Allah biidhnihi atampa uwezo mkubwa wa kuweza kuelewa masala ya tauhidi na aqida na kuwafahamisha watu masala ya tauhidi na aqida. Kwa sababu sisi jamii ambayo tunaishi sasa hivi, sasa wale wanatoka vijijini, hata huku mjini pia, lazima unapokuja kusoma uwe unatasawar hali ya mji wako, kwamba mji wako uko vipi. Kama wewe umetoka mfano Kondoa, kuna baadhi ya sehemu watu wanafanya ushirikina wa aina mbalimbali. Kuna wapiga ramli, kuna wachawi, kuna wale ambao wanatumia uchawi mpaka mtu anafika mahala anafuga fisi, anawatumia fisi kwenye mambo yake. Kuna ambaye anawatumia mashaitani kwenye mambo yake na mfano wake. Sasa wewe lazima ujipange kwenye kusoma tauhid ili ukawalinganie watu dawa sahiha. Kwa lazima uwe unafikiria hali ya mji wako, kwenye mji wako kuna mambo gani, alafu uwe unauliza mashehe kila unaposoma unafikiria hili jambo naweza kulifikisha kwetu, kwa sababu kwetu hili jambo liko kinyume kabisa. Kwa mfano al-Imam al-Wadi Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, wakati anasomeshwa kitabu Fathul Majid, alikuwa mara nyingi akifikiria hali za watu wake kwenye mji wake, mpaka anapata hamasa akirudi akawafundisha watu wake kitabu hicho. Na kweli alipofika mara ya kwanza aliwalingania watu wake na kuwafundisha watu wake mpaka akafanyia uadui, akarudi tena kwa mara ya pili, kwa sababu alikuwa anasema akitizama yale yanayozungumzwa kwenye kitabu cha Fathul Majid yako kinyume kabisa na yale ambayo wanayafanya watu wake, na ndiyo yale yale ambayo atakana watu wake wakatazwe kwenye miji yake. Kwa hilo lilimfanya Sheikh akawa na hamasa ya kusoma zaidi. Kwa hiyo wewe unaposoma vitabu hivi, basi wewe unafikiria hali ya watu wako. Usio wewe ni mtu wa kusoma tu, unahifadhi tu unakwenda mbele. Ndio maana mara nyingi mwanafunzi anakuwa hana himma ya kusoma, lakini wewe unafikiria watu wako wako vipi. Ukisomeshwa masala ya itikadi kwenye mji wako kuna Ashaira ambao wanakataa kuwa Allah yuko juu, wao wasema hapana, Allah yuko kila mahala. Basi unatakana ufikirie hilo unapopita mahala kwenye kitabu, na ujipange zaidi kwenye masala ya adilla na hujja. Ujipange zaidi na kununua vitabu. Ukipita maktaba, unapita mahala, unasoma kitabu, una kitabu hiki kinataja masala fulani, haya masala kwenu yapo na yanafanywa kinyume na yalivyotajwa hapa, unanunua kile kitabu unakwenda kwenu. Kama haujafahamu basi umuoneshe shehe wako, anakuelekeza, unamuuliza pia zaidi upate asili, upate msingi wa kufahamu mambo hayo. Kwa hili ni jambo ambalo atakana mwanafunzi alifahamu kwamba vitabu hivi ambavyo vinaeleza dawa sahihi ni vitabu ambavyo vina umuhimu na nafasi yake ni kubwa. Kwa hiyo tuwe na himma na ihtimam ya kuhifadhi vitabu hivi. Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala Ana maneno yake kwenye sharh ya Thalathat al-Usul, kadhalika al-Allama Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh wana maneno wanasema kwamba ni wajibu juu ya imamu na mtawala kwenye kila msikiti amweke imamu na daiyan ambaye atawafundisha watu vitabu hivi na kuwahifadhisha. Na wao walikuwa wakiwafundisha Waislamu baada al-fajr, wakiwahifadhisha watu vitabu hivi, kwa sababu vitabu hivi baada ya Allah vimeleta khairi kubwa katika miji mingi na kwenye upande kuwafanya maulama wakawa na elimu ambayo tuiona wako nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, kalima hii nimefanya muhtasara, lakini inahitaji kueleza mambo mbalimbali. Jambo hili amesingiziwa shekhe na jambo haliko hivyo, shekhe amesema hivi, na kutaja katika vitabu mbalimbali vya shekhe na kuashiria, lakini yale ambayo shekhe aliyakataza na watu wakapingana na shekhe kwamba huyu anavuka mipaka, anafanya kadhaa na wakufurisha Waislamu, huyu anakataa swala la kwenda kufanya ziara makaburi, na yeye hajalikataa hilo, bali anazungumza jambo lingine. Kuna haja pia kulifahamu na kuwathibitishia watu kwamba dawa ya shekhe haiko hivyo. Dawa ya shekhe iko sambamba na dawa ya mtume na masahaba. Kwa hiyo lazima sisi tujipange kwenye hili, kwa sababu watu wetu, wazazi wetu, familia zetu zimeaminishwa hivyo kwenye kila minasaba. Watu wa bid'a, watu wa tarika wanazungumza na kuigusa dawa ya Sheikh rahimahullah taala kwa ubaya. Sasa hivi leo wewe utaondoka hapo ukaenda kijijini kwenu au kwenye mkusanyiko wowote ule, ima ni 40 au kuna hafla au kuna maulidi au kuna nini, yatazungumzwa mambo ambayo wewe lazima yatakuudhi. Sasa inategemea kama wewe hauna ujuzi, haufahamu uhalisia wa dawa salafia na dawa ya Sheikh rahimahullah taala, basi itabidi ubaki tu, bwana hawa watu wabaya sana hao. Lakini lau utapewa nafasi ubainishe uhalisia wa dawa ya Sheikh, unaweza kufanya hivyo? Sababu unaweza kuwa umesoma hivi vitabu lakini pia ukakosa taufiki ya kufahamu uhalisia wa dawa yake. Usome hivi vitabu lakini huwezi kuwaambia watu hili si sawa, Sheikh mawkifu yake ni hii. Watu wa bid'a wamejipanga na wana hujja kwenye yale wanazungumza, japokuwa ni hujja batila, na hujjatuhum dahidha, hujja zao zimeshatajwa, zimebatilishwa na Qur'ani na Sunna. Na Allah jalla ala anasema walamma ja'atuhum rusulun bil bayinat farihu bima indahum min al-ilm, walipoijiliwa watu wa bid'a, watu wa dhalala, makufar na mitume wa Allah na hujja, wao waliendelea kufurahi na elimu zao na hujja zao. Kwa maana watu wa bid'a wamejipanga, wao wana hujja zao, japokuwa ni hoja ambazo imma ni hoja ambazo si sahihi au ni hoja sahiha wakifanya talbisi ndani yake, lakini lazima sisi tujipange kwa ajili ya kwenda kuelimisha watu wa nyumbani kwetu. Kwa hiyo kila mtu ajaribu kufikiria wakati anasoma hali ya kwao ikoje. Na mara nyingi mwanafunzi anayesoma akawa anafikiria, akifundishwa na mwalimu, ili jambo mbona kwetu lipo, basi jambo hilo linafanya mwanafunzi awe na himma ya kufuatilia zaidi. Au akipita maktaba anaangalia kitabu, hii kitabu kinazungumza masala haya aliyoyataja shekhe, na kule kwetu yanafanywa na hapa inaonekana inakatazwa, ananunua kile kitabu. Ukiwa hivyo basi tarajia khairi. Lakini ukiwa ni mwanafunzi wa kusoma tu na kukusanya, haufikiri hali ya kwenu, hali ya familia yako, jamaa zako, wewe unasoma tu, mara nyingi kufika kwenye malengo ni jambo linakuwa gumu sana. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, hasa ni wahusieni juu ya kuifuatilia dawa ya Sheikh na kuvihifadhi hivi vitabu, na sisi tukawa ni mashahidi kwenye miji yetu kuwaambia watu kwamba haya mnayosema si kweli, kwa sababu shekhe analitaja hili kwenye kitabu chake hiki, kwenye kitabu chake hiki analikataa hili na hili analiweka wazi hivi, dawa yake iko hivyo, si kweli. Hili jambo litatufanya sisi tuweze kuilingania ile dawa sahihi biidhnillah jalla waala. Kwa hivyo kwa sababu ya wakati nimeona nitaje kwa mukhtasar jambo hili, kwa sababu pia huenda watu wengine wakafaidika, kwa maana ya kwamba kufahamu kumbe hili jambo pia naweza kulizungumza kwa sura hii, kufahamu kwamba watu inabidi waelimishwe uhalisia wa dawa ya Sheikh.
Sasa ukafika mahala ukalizungumza hili kwa siku kadhaa au mihadhara kadhaa, basi watu ukawaelimisha uhalisia wa dawa ya shekhe haiko kama walivyoambiwa, kwa sababu siku zote wale watu wa bid'a wao wanatumia hisia. Sasa ogopa mtu ambaye yeye anataka kuwaathiri watu kwa hisia. Hawa watu hawa ni wabaya, wamekuja kuwagawa watu, wanaokufurisha Waislamu, hawa mawahabi hawa wanajiona wao ni watu wa peponi, hawa mawahabi wanaokufurisha Waislamu. Mara nyingi hili jambo kihisia mtu analielewa haraka sana, lakini ukija wewe umwathiri mtu kwa hujja na ilmu na bayani, kwa adilla, hili linahitaji watu wenye akili. Kwa hiyo maana lazima ujipange, na haya ameeleza al-Imam al-Mujaddid kwenye Kashfu Shubuhat. Kwa hiyo tujitahidi kusoma na kuhifadhi vitabu. Wallahu waliyu tawfiq. Mimi nisimamia hapa. Jazakumullahu khaira.